Huyu hapa siye mwingine ila tabasamu yenyewe inazungumzia mengi zaidi, ni Kichuna Fridah Mwaka.
Kichuna cha mwaka jamani.
Sauti, sauti. Achia mbali sura, achia mbali umayala wa macho, achia mbali chochote ambacho unaona na kuzungumzia sauti.
Ai jamani Ronny. Wajua Ronny utakuja kuvunja ndoa wewe.
Kichuna, samahani, niwie radhi.
Mara nyingi naingia pale kwenye Facebook, kwenye Instagram.
Naam.
Ah, jamani umeni describe kweli mpaka una bahati hayupo kwenye mtandao ya kijamii.
Yeyote ambaye anaitizama pengine na ndiye mumiliki, nitaomba uniwie radhi, ndio tabia zangu pengine.
Lakini nashukuru, nashukuru.
Baraka bariki. Kichuna, ni kwa muda sasa umekuwa nasi hapa KTN News, umekuwa pale newsroom.
Mhm. Naam.
Unajivunia nini haswa katika ino sanaa, taaluma na tasnia ya wanahabari? Ni kipi ambacho kinakujenga zaidi, kinaweza kufanya, kinakupa kule kuendelea kusonga mbele?
Mhm. Naam, kusema ule ukweli sita kudanganya Ronny, najivunia ile safari kwa sababu kwa wale ambao walinitazama nikianza, nilipoanza mwanangu nilikuwa naanza kidogo kidogo nasema samahani, nimesema intro, Wilson Sossion nikamwita William Sossion, unakosea kosea, unajua umeingiwa, umeshtuka nini, lakini kusema ule ukweli safari imekuwa ni nzuri, nikijiangalia, nikijipima, nimegrow kusema ule ukweli.
Majina na kufanya kazi na wanahabari wenza pale newsroom imekuwa ni vipi? Unajua changamoto, wanaume wapo pale, wanawake wako pale, imekuwa ni vipi?
The advantage is wananiita last born kwa sababu mimi ndio last born actually kwa Swahili desk, lakini imekuwa vizuri sana, tunapendana fine, tunakosana kidogo lakini pia tunakuzana.
Oh, kifunga mimba wewe.
Namshukuru Lofty, namshukuru Ali Manzu, namshukuru Zubeida Koome, na bila shaka sitasahau kumshukuru mkuu wetu wa kitengo cha Kiswahili Bwana Paul Nabiswa kwa sababu yani anatukuza vizuri. Unajua.